Nina ujumbe kidogo tunapoelekea kumaliza mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Tushirikishane mambo machache yanayohusu imani na yanayohusu mustakabali wa maisha yetu kama wanafamilia na kama watu ambao tunaujenga ufalme wa Mungu. Kuna mambo ambayo yanahusu mwili na mambo ambayo yanahusu roho, lakini yote kwa yote yanategemeana kwa sababu tunaishi mwili na roho. Katika masuala ya imani, yawezekana hatujafanya vizuri sana kwa mwaka 2023, na kualika tufufue imani sehemu ambapo panahitaji kushirikishana masuala ya kiroho, sehemu ambapo unaweza kupata fursa ya masuala ya kiroho. Changamkia fursa hiyo ili uweze kujifunza na kubusti kidogo ama kuongeza kiwango cha imani yako ambacho bado hakijaridhisha. Unaweza kumuona mwingine kama yuko juu sana, yuko vizuri sana katika masuala ya kiroho, lakini yote kwa yote amejitahidi, amejisomea vitabu, amesikiliza nyimbo ambazo zinafundisha, amehudhuria semina mbalimbali na makongamano ili kuhakikisha anajinoa kiimani. Kimsingi huwezi kuona mtu tu ametokea kusikojulikana akawa vizuri. Huyo amejiunda, amepita kwenye majiundo ili kuwa vizuri.
Kutia moyo katika masuala.
Kwamba katika kipindi hiki unaweza kutafuta namna yoyote kuhakikisha kwamba mwaka wa 2023 wakati unaingia, pengine kulikuwa na hatua fulani ambayo uliipata kuhusiana na mambo ya kiroho, iwe tofauti na unavyoanza mwaka 2024. Angalau uanze na umalize tofauti. Changamka kidogo kwenye masuala ya kiroho ili uongeze kiwango chako cha maisha ya kimwili pia ambayo ni muhimu sana, ukiyazingatia yanaweza yakaongeza pia kiwango chako cha imani, japo ni mambo ya kimwili.
Kuna mambo kiroho
Mambo hayo ya kimwili, punguza ushabiki wa vitu ambavyo ni vya burudani burudani, ushabiki uliopitiliza hasa. Hasa kama ushabiki wa mpira. Kuna watu ambao wana ushabiki uliopitiliza. Hebu punguza kidogo, punguza kidogo. Kama ni ushabiki wa soka, ushabiki wa muziki, ushabiki wa nini, kama ni ushabiki uliopitiliza, punguza kidogo ili angalau upate muda wa kufanya mambo mengine ya maana. Maana ushabiki uliopitiliza muda mwingine huwa unashusha morali wa kufanya mambo mengine ya msingi. Kuna watu wanashabikia soka mpaka wanajiua. Kuna watu wanashabikia soka mpaka wanakosana na ndugu zao, wanakosana na marafiki, wanakosana na majirani. Punguza kiwango cha ushabiki wa soka ama mambo mengine ya kiburudani, ushabiki uliopitiliza, ili upate muda wa kutafakari mambo yako ya kiroho. Jambo hilo tu la kimwili linaweza kukusaidia kwa sehemu kubwa kuyajenga maisha yako.
Swala la kiuchumi ya kiroho,
Jitahidi kuthamini kidogo hicho unachokipata ili kujiunda kupata kikubwa zaidi. Hicho unachokipata kidogo kidogo, ndondondo si chururu. Unachokipata hicho kidogo kinaweza kukusaidia kwa sehemu kubwa sana katika majiundo zaidi, katika kupata kilicho kikubwa zaidi.
kilicho kiundo ya
Hivyo basi jitahidi sana hicho kidogo kidogo unachokipata kikusaidie katika majiundo ya kukipata kilicho kikubwa. Inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo jitahidi sana kwa namna yoyote ile ili uweze kukithamini hiki kidogo kidogo kinachopatikana. Ukiwa mfujaji na mharibifu wa hiki kidogo kinachopatikana, ondoa kabisa akilini uwezekano wa kupata kilicho kikubwa, kwa sababu hata hicho kikubwa, hata huyo aliyefanikiwa ameanza na kidogo kidogo. Thamini kidogo kidogo, unaweza ukajenga, unaweza ukanunua usafiri, unaweza ukafanya chochote, isipokuwa ukiheshimu hiki kidogo unachokipata. Tunaongozwa na tamaa za mwili. Unajua tamaa za mwili zinatuongoza sana, iwe kwa vyovyote vile. Nafikiri ninapozungumza hivi unanielewa vizuri. Kati ya mlango ambao unamharibu sana mwanadamu, hasa sisi kina baba, ni tamaa za kimwili. Na nataka kurekebisha kidogo kwa wewe ambaye unanitazama, uwe baba ama mama, ni kwamba mara nyingi tunaanguka katika vishawishi vya masuala haya ya tamaa za kimwili, si kwa sababu ya udhaifu, Ila kwa sababu ya maamuzi. Unaingia kwenye tamaa za kimwili hizi za tendo la ndoa na nini, mambo kama hayo, si kwa sababu ya udhaifu. Wewe sio udhaifu, unaanguka huko kwa sababu umeamua iwe hivyo. Ukikataa inawezekana, ukikubali inawezekana pia. Kwa hiyo ili kuweza kubusti ama kuongeza uwezo wako wa kufanya mambo ya maana kwa mwaka unaoanza, hebu jitahidi angalau upunguze kiwango cha msururu wa wanawake, msururu wa wanaume. Lakini kuna jambo jingine ambalo ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana kwamba punguza kuzungumza ama kuzungumzia mambo yasiyokuhusu. Kama mambo hayakuhusu, achana nayo. Acha kumjadili mtu kwa jambo ambalo halikuhusu. Hata kama linakuhusu, mwachie Mungu atakupigania. Jitahidi sana kufanya mambo yanayokuhusu ili upate muda. Mtu anatumia muda mwingi sana kujadili mambo ya mtu. Jambo hilo pia linaweza kushusha kiwango chako cha maisha ya kiroho. Kwa hiyo jitahidi sana kwa namna yoyote ile uepuke ama umuombe Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuepuka kuzungumza mambo ya wengine. Achana nayo kabisa. Na ukikuta watu wengine wanamzungumza mtu mwingine, jitahidi sana kuepuka, kwa sababu mambo haya huwa yanadhalilisha. Huyo huyo anayezungumza mambo ya mtu mwingine anatafuta fursa ya wewe uzungumze, alafu ayapindue yawe ya kwako. Yawezekana wewe ukazungumza yenye ukakasi zaidi ya vile anavyoyazungumza yeye. Kwa hiyo epuka sana kuzungumza mambo ya watu wengine. Jambo jingine, kati ya mambo haya muhimu, epuka madeni yasiyokuwa ya lazima. Wewe mama, epuka habari ya kudaiwa daiwa madeni ambayo sio ya lazima. Umekopa ili ununue kitenge, kuna umuhimu wa kukopa ama kuna ulazima? Umekopa ili ununue vyombo, kuna umuhimu wa kukopa? Ridhika na kidogo ulicho nacho, kama nilivyotangulia kusema. Kusanya kidogo kidogo. Kama unafanya mtaji wako, una mtaji wako, unafanya biashara, ridhika na mtaji wako hata kama ni mdogo. Mtaji wa nyanya nini, ridhika na hicho ulicho nacho, kitakusaidia kwa sehemu kubwa sana. Lakini pia epuka sana kuna daiwa songesha, unadaiwa nipige tafu, unadaiwa sijui ni boost, unadaiwa vitu vya namna gani, unadaiwa kikoba, unadaiwa vitu vya namna gani. Bora ukadaiwa na Mungu, bora ukadaiwa mchango kanisani na si kudaiwa na mwanadamu ambaye kesho aliyekukopesha kwa tabasamu anaweza kuja kuchukua mabeseni, anachukua vitanda, anachukua meza, mwisho wa siku anakuacha na fedheha. Jitahidi sana kuepuka madeni ambayo sio ya lazima, isipokuwa katika hali ya ugonjwa. Katika hali ya ugonjwa unaweza ukakopa, napo ukope kwa hekima, kwa sababu ugonjwa na msiba ni vitu ambavyo vinazidi upeo wa mwanadamu. Usishindane na matoleo ya vitu vya kidunia. Imetoka simu mpya, unakimbizana nayo. Imetoka nguo mpya, toleo la nguo, unakimbizana nalo. Imetoka toleo jipya la gari, unakimbizana nalo. Huwezi kushindana na dunia. Hebu ridhika na hicho ulichonacho kwanza, wakati unasubiri kibali cha hekima ya kwamba kinachokufaa ni nini. Yawezekana kiwango chako ni cha pikipiki, lakini unakimbizana na toleo la gari mpaka unauza vitu vya ndani ili ukanunue gari. Sasa angalia inavyoshangaza. Unaweza ukanunua gari alafu baada ya juma moja likapiga mzinga likavunjika vunjika, kwa sababu wewe hukuwa na kiwango cha gari, ila kwa vile umelazimisha, Mungu anakupitisha katika hiyo transition, na mwisho wa siku unaaibika na kufedheheka na kubaki maskini. Usishindane na dunia. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana, usishindane na mtu asiyeshindana na wewe. Tumekuwa na ugonjwa wa namna hii tena sisi wa Kristo. Unakuta mtu anashindana na mtu ambaye hashindani naye. Sijajua kama unanielewa vizuri. Mtu hashindani na wewe. Mtu kaenda kununua kanyama kake huko. Sasa wewe unaenda kukopa sehemu ili ununue nyama ili ushindane naye kwa kuona kwamba anakuringishia. Kuna vitu ambavyo tumevibeba akilini sio vya kwetu. Sio vya kwetu. Tumebeba mafurushi ambayo sio ya kwetu. Ruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Kila kitu unachokiamua ukiamue kwa hekima. Bila shaka umenielewa. Lakini ujumbe mahususi ambao nataka kukuachia, mwaka mpya wa 2024 unapoanza, uanze kwa mabadiliko makubwa, iwe kimwili ama kiroho. Kama umejenga nyumba ya chumba kimoja, Kusudia mwaka 2024 uongeze nyumba ama chumba kingine. Kama mwaka 2023 hukufanikiwa, bila shaka utakuwa umenielewa. Lakini yote kwa yote, tutembee katika kuombeana na kutiana moyo. Tuendelee kutiana moyo kwa sababu safari ya kiimani ni ngumu. Nimekuletea ujumbe huu mfupi ili kukutia moyo tu. Ni mimi mtia moyo toka kwa Bwana, Mwalimu Peter Malesa. Asante, Mungu akubariki na uwe na siku njema.